Na mbona nimeona place ingine unalilia Okari kama amesimama na dem, unasema you are mad, na kama huku una date Okari. You are mad juu Okari guys, kama hakukuwa na lamba hiyo kinembe ya Okari, kama hakulamba kinembe, kama haku date na Okari, kwa nini alikuwa mad kuona Okari na dem wamesimama wamekaribiana? Like I'm so mad. Hata sijachukua screenshot tu, hata mimi kama mimi si mdaku. How come nimepita kuchukua hiyo screenshot ndio nisome vizuri? Mimi hata si mbea basi. Ati I am so mad. Okari amekaribia, sijui unachukua ndugu yangu kimsa. Kwanza mimi vita mmeniingiza, mmenikaribisha kwa vita. Mmeniita na lazima. Hadi attack zi, hatutaki amani. Tutarudia hizo hiyo mama yako mpaka anashobolewa masikio. Hatutaki amani hapa. We want violence. Si mmeniingiza kwa vita nyinyi wenyewe. Mimi za kujua. Piganeni na mimi nachukulia juu juu. Diana naandika huko na piga na kipua kesi baadaye na mimi nachukulia hapa juu juu na piga na unazungusha na ingiza na Si mmeniingiza kwa vita nyinyi wenyewe. Ati mnatafuta ndugu yangu mumwanike. Ghasia wewe takadaga. Ati unasikia mtu anasema takataka. Hata mtu anasema takataka. Ati Diana wewe ni takataka. Ai? Tata. Taka taka. Taka taka. Taka taka. Ta te ti to tu ka ke.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Na imagine hii barua nasoma saizi, hata sikuisoma. Like sikujua hata kama Akothee ako hapa ndani. Because guys, huyu mama ni yule mama ukiongea naye anakuforwardia everything. Yani hata vitu za mabesi ameforward kila kitu. Mtu akichat naye WhatsApp ana forward forward. Unajua hiyo tabia? Like what is her intention by the way, forwarding all the conversations? Hii barua iko funny. Na unajua hii ni Mike ni aliandika. Yule mzee, yule Mike wake mwenye anashikashika watu huko. Haya, akaniforwardia ingine hapa. Ngoja nione kama iko. Unaona hapo ana chat na Mike. Sasa hapa ni yeye na Mike. We have located the salon mahali Malisafi yako. But we have been told he's just left for the house to do his life. Unajua Malisafi angeshikiwa salon by the way. Malisafi alikuwa okotwe pale kwa salon. Walifika kwa salon wakapata Malisafi ameondoka. So akamfuata nyuma nyuma. Ndio wakaenda wakamshika pale kwa nyumba venye amefungua live. These are the evil things she's doing. Lakini kwa live yeye ni innocent, atukani wazazi na watoto. Lakini kazi yake akishindwa na vita anatumia Swale shilingi 2. Swale anakuja, umetombwa, ameshikwa, amedijwa, amefungwa, amefurwa, amefirwa, bubu. Na bu tumeambiwa hata hana pesa ya Pampers. Bu tumeambiwa na best yako hata pesa ya diaper hauna. Yaani unasengenywa mpaka na best yako. I love this Diana. Kanyaga. Kanyaga. This is sweet. Sweeter. Sweeter like kuku. Babe. Alafu akapatia Mike bia. Ngoja niwaeke. Imagine kufanya hii ujinga yote akapatia Mike bia. Ngoja niwaeke muone. Iko wapi? Huyo ndio Mike. Si hiyo. Ndio najua hii kazi vizuri.
Hapa umepata bia. Haya, we are now booking him at nitawaleta mpaka ta recording venye akiongea venye Mike anashika watu, nimeipata huko lakini siwezi toa yote. Nikitoa yote tutaanika tena nini? We are now booking him at Rongai Police Station. Ameshuka kwa Subaru. Sijaona Mike vizuri. Huko kwa Shooting Star. Mike anaandika huko kwa Shooting Star. Female officer. Hata huyu Mike alikuwa ameshikwa wewe. Ya, mimi niko saidi ya Diana Kanyage. Diana is not my friend. But hata niambue ni choose Diana na huyu mwingine tafadhali Diana. Diana bedeta Diana tukania wazazi. Diana kwanza mumeona alipewa picha sistangu anike akakataa. Na that time hata I was not even in good terms with Diana. Mmesikia guys? Diana alifosiwa kwanza aanike picha ya dadangu. Because this woman anakuanga na stalk dadangu. Na kwambia dadangu hata akienda gym anamstalk. Akienda anywhere anamstalk. I don't know what is the problem. Ama ni venye nilikutumianga salary ya sistangu ya €10,000. Unasikia kujiua? Hawezi hata muongelelea ama muanika. Ebu enda kwa inbox, nilimtumianga salary ya sistangu. She earns €10,000 per month. Ana graduate very soon atakuwa doctor. She knows. Ai? Ndio maana alishindwa kumwanika juu alijua yule. Nilimwambia about her. Alijua barua atapata in 1 second. So akatumia TikTok drama. Yule wa njaa ndiye akakuja kumwanika. Ama anamtaka. Nitakumute wewe ukisema kama unatafuta kazi kuja inbox. Patia watu wa kwenu kazi. Ama nyanyako huko mpatie kazi. Sije kuniandikia ujinga hapa. Kumbe ni muoga. Hata naambia Diana ati German law, she's in Germany. Na wewe ungetry hivi angekuandikia barua. Na unajua ni mkubwa hapa Germany. Enda ugoogle huko Frankfurt. You know the details, you know everything Kenya anafanya. Angekuwekea barua moja hivi wewe, haungeamini. Because you stalk her every time. Because I told you about her. You are always business ya mandugu zangu by the way, na I don't know why. Mimi wewe uliniambia ndugu yako alikuja akiuza kuma, akakuja na akapicha kule Italy sijui na France, mkamleta mpaka Germany. Saizi ako Denmark, alikimbia Denmark kwenda kuolewa na mzungu mzee huko. Mlimleta chini. Ushaiona hata nimemstalk nimemleta hapa. I don't care because it's not my business. Ni dadako, ni dadako. Yeye amepambana na dada yangu. Dadangu mshahara anapata bwanako anaipata na 10 years. Imagine 1 month is salary of your husband in 10 years. Umesikia? So guys, hapa akasema wamebuku mali safi, wanaorganize mchango yake. Akamuuliza umepata bia? Yaani unafanya kazi chafu alafu unapeleka bia. Yaani bia tu, how much is a beer? And how, kwani mwanaume na yeye? Na Queen Boss juzi ametuambia huyu Mike alishikwa. Alikuwa akienda kotini, anamtuma aende apige picha watu wakiwa kotini. Anakuja na nika huku kwa TikTok akashikwa. Ukweli rongo, tag Queen Boss hapa awaambie ukweli. Tag Queen Boss. Na Queen Boss haezi ongea uongo because ukiongea uongo unaweza shikwa na huyo mtu juu ako huko. Alishikwa huyu Mike mnamuona hapa akihangaisha watu. He was arrested kwa hiyo tabia. Anafanya kazi chafu. Unampatia bia, anaenda na kushikishia mtu, alafu anakurekodia, alafu anatumia da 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 da, anakuja anacheka. Hivyo ndo walifanya. Na with the time a lot is coming, nimewaambia hivi. Ya huyu mwanaume huyu hapa. Nimesema tu hivyo. People are tired with your dirty work. You can't be coming TikTok guys. Unatukana watu, unafanya every dirty shit, alafu unatishia watu wako Kenya like nitakushikishia, Mike atakuja kwa nyumba yako, sijui akufanyie nini, sijui nini, bla bla bla, bullshit, bull crap. Na saa hiyo umeacha watu hapa Germany wale wanakupiga vita, hujawaandikia barua. Mimi kwanza niliandika bwanako akiwa amelala hospitali kama nini konokono. Sijaipata hata barua hapa kwa mlango. Niliandika bwanako akiwa na pipes, akiwa huko theater. Lakini sijawahi pata barua na nilifanyanga hivyo ndio nipate barua. Like I missed the letter. Nikasema let me do this ndio nipate hii barua. But you never sent, why?
I think because she knows nikireply napelekanga mtu nini ICU. Mi kureply. Hiyo ndio, I think hiyo ndio aliogopa. Waogopa nini ushazaliwa? Wacha turudishe hii, hii ndio inanichekesha. Ngoja nirudishe, iko wapi? Na wacha niwaambie, alikuwa ametumia Diana mtoto wa Swale, ndio juu alijua vizuri Swale na Diana hawako pamoja. They don't like each other. So nikuulize, kwa nini alitumia Diana mtoto wa Swale? What was her intention? Ndio Swale akosana na Diana, Diana aanze kufungua live akitukana mtoto wa Swale. Mme notice guys, that is how she operates. Swale kutoka kitambo asikizanangi na Diana, hata wameongeleshana vibaya kwa maplatform wakiwa tu hapo kwa hiyo kikundi yao ya team nini, team bipolar. Lakini huyu akitumiwa picha za mtoto, imagine guys, nataka tu muone huyu mwanamke venye ni mbaya. Umetrust mtu, umezaa, umemtumia kapicha kako kwa mtoto wako, lakini una transfer immediately kwa mtu mwingine. Like, what is your intention? And you know how Diana is. Ndio Swale mtoto wake akuja kuanikwa hapa atembee, alafu Swale akiwa live unasikia bu ficha huyo mtoto, bu ficha huyo mtoto, but you know very well ushamsambaza. The fakeness, the fakeness of this woman. Niliwaambia atawakula vichwa, atawapiganisha. Hakuna mtu anapenda hapo. Hata Kemi niliambiwa anaosha mkundu. Hiyo ndio mabese zake. Kemi anaosha mkundu mavi, amalize akule yogurt wa wagonjwa, akuja amtumie, amtupie handout. Na mbona tumeona jana, nimeona mahali Kemi anakopa. Guys, ama what was that? Niliona screenshot inakaa kama Kemi anakopa. Anakopa pesa za chama. Si Kemi alikuwa anakopa. Rich friends. Rich friends wako kwa inbox tena wanakopa, na anakopa hata Diana. Of all the people anakopa Diana. Lakini hapa mnatusetia standards. Anyway, this day I knew this day was coming. The day has arrived. Diana has everything from day one na recordings. Ubaya wa Diana na release pole pole. Anataka tukunywe chai pole pole. Sitaki kitu iishe, nataka iende hata for one week hivi. Inbox ikitolewa, itolewe pole pole na recordings zinatolewa. Akisengenya mabeste zake wala anaita bu bu bu. We don't want peace. We don't. Na hii kazi yako ya kujipelekeza kwa Kunlicious. Kunlicious by the way, jifanye mjinga. Juu unajua dada zako na low IQ. Jifanye like ni kama pia wewe uelewi. Mbefriend pale akulete hiyo inbox. Mwanamke hana akili, ati saizi ananyemelea Kunlicious, ati juu anajua Kunlicious na Diana Rose wanatandikana. Ndio Kunlicious amtetee vita zake. Ama Kunlicious wewe hujaelewa hii kitu. Anakunyemelea ndio umtetee vita zake. Hawezani na vita. Ni achukue Swale amweke pale, Swale ampatie nini? Confidence, na achukue Nina. Nina na wewe, Nina na wewe. Niliona siku nyingine ukinitusi Nina. Nini? Unikome. Ama eke Bella pale. Bella na yeye mwenyewe aliambiwa alikopanga dada 5K, akachukua 1 month hajawahi lipa. Na imagine huyu ni best. Hao ndio mabeste zake. Hao anaita bubu. Huyo Bella alikopanga 5K dada akachukua 1 month akakuja ananiambia, unaona huyo Bella anaringa hapa. Alikopa 5K, kazi yake ni kuuza kuma. Amechukua 1 month hajawahi nirudishia. Mimi ningejua wapi kama ulikopa 5K na ukachukua 1 month bila kurudisha? Kama si yeye angeniambia. She's so fake guys. Mnafiki. Kama kuna mtu mnafiki wa hii TikTok ni huyu. Yaani mama anasengenya. Huyu anasengenya mpaka mama yake. Yaani anasengenya mpaka ndugu zake, anasengenya mpaka watoto wake. Sijawahi na mtu kama hivi. Amu kuona venye Siana alimuanika. Ametuma watoto wako uchi kwa watu. Yaani is like a disturbed person. Ni nini Shiko? Shiro? Au umefungua mic bahati mbaya?
Sikujua niki.
A very bad friend. A very dangerous person. Guy, huwezi kusengenya mabeste zako hivyo. Like hata hakuna mtu ni wako wa ndani. Hata huyo Kemi unaita wa ndani ndio huyo umeniambia naosha mkundu. It's okay kuosha mkundu, but umeniambia huwezi fanya hiyo kazi, but unachekelea Kemi anaosha matako na anakuja kugift watu. But pale ni bu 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 fake as us. Aki tafadhali ukae peke yako kuliko kukaa na wanafiki kama hawa. These are the kind of friends, yani wanakupeleka mahali pabaya. Una trust mtu, unamwambia kila kitu, lakini wewe hujui hapa chini ana forward everything kenye unamwambia. Hey guys, hebu mtapuru please. Mikebe alijiondoa. Mikebe si mjinga. Mikebe knew that kenye nilikuwa nasema ilikuwa the truth. Aliniambianga Mikebe ni tasa. Mimi sikuwa najua kama Mikebe azai. She told me everything about Mikebe na akanitumia picha yake na bwanake wakiwa wameshikana. Aki si mko wengi kwa nini? Mnataka kusema nini? Mko wengi kwa guest. Huyu ame request sana, nikicancel na request. Yes, unajua usikia akiambia Mikebe, Mikebe haezi kufungua live na kamera. Anashinda akimuattack ndio Mikebe afanye nini? Ajitokeze. She know what she's doing, by the way. Anataka Mikebe at the end of the day awafungulie kamera ndio mumuone. Ndio aseme ni yeye alijianika. Nimekuuliza hivi. Picha ya Mikebe na bwanake nilitoa wapi na ilikuwa kwa profile WhatsApp ya Mikebe? You have the answer. Na wewe ndio ulikuwa unaongea na Mikebe na Kemi. Na mimi sina namba ya Kemi. Na WhatsApp ni wewe ulinitumia picha ya Mikebe na bwanake. Stop forgetting it. Enda kwa chats vizuri uangalie. Na hizo ni vitu nishatoa already. Na mimi nikiandika vitu huwa na delete unless niende tena kwa conversation nianze kutafuta tena ni pole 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 niwaletee. But I do it at my time. Si ati uniambia ati ingia saa hizi anza kutafuta nichukue kama 1 hour and I have some other things to do. No, I will do it at my own time na nikuletee. Na nitakuletea mpaka screenshot umenitumia. Mikebe akiongea umeniforwardia screenshot yako na Mikebe. I will bring it. I have it. Enda kwa chat utaiona. It's just because I deleted the things. Like I have to go back in that WhatsApp and do again. You are a snake, a fake friend you are. Na hii kazi yenye unaona unafanyia watu wewe na Mike, nimekuambia hivi. Listen very carefully. Hii kazi unafanya wewe na Mike itakuweka mahali pabaya. Kioi tu, Kioi mwenyewe atakungoja pale Nairobi. Ukifika kugonga hiyo kichwa yako, kesho yake inaanza kumea nywele. Watu watakufa. Unaona venye watu walienda nyumbani kwenu? Wakakuja wakaleta mahali mamako anakunya. People will do worse because unachezea watu kazi chafu. Ukishindwa na vita unachezea watu kazi chafu. Unatuma na watu wauliwe, watu wabebwe na gari zitolewe number plate. Juu hii ndio kazi unaambia Mike anafanya. Anakubeba na namba, wanatoa number plate and you said it. Kazi chafu chafu. Because wewe na muuaji hata hamuna difference. Mwanamke ako na roho mbaya. Mwanamke ako na chuki. Mwanamke hata achekangi. Mwanamke amekasirika 24/7 kama ako na periods. Ni kama yeye hunyesha 24/7. A sadist, a bitter soul. Always bitter. Hii siku imefika. Ulijoin na Diana ile siku mimi nilijiondoa, ulijoin na Diana ndio akupatie backup because alone haungeweza. Ukafikiria Diana is your friend, ukaanza kumuita bubu, my baby, boo. Leo hii kimekuramba. I am so happy.
Very happy. The day I was waiting for imefika. Wale wote mmepanga kuua, hata kina Rachel Otuoma najua mmepanga, mlikuwa mmewapangia kweli kweli. Si wewe ndio unapeana huyu CID, wewe ndio unapeana huyu. Huyu ndio unampea wewe afanye kazi chafu. Ati saizi unaekelea Diana, ati unasema ulimpatia huyu CID sijui ashike Roy na sijui Diana akapanga sijui Roy sijui abakwe, lakini hiyo evidence haujatoa. Na mimi nimeona evidence pale Diana ametoa mpaka wewe umeshtuka ati sijui kuni said sijui bla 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 sijui Roy want to be sijui alibakwa sijui whatever. Mimi nilisikia hizo story lakini sijui kama ni za ukweli. Nilisikia Roy alibakwa na hata maybe ni wewe uliorganize akabakwa. Tutajua aje kama mlikuwa mnapeana hao ma CID na umeniambia wanapotezanga watu? Tutajua aje? Itabidi mfunguke, mtuambie kwa nini Roy hajakuja nini akuji live tena juu mlisema hataonekana kwa live akisema hello. So nyinyi ndio mkuje tena, nyinyi wawili muanikane vizuri, mtoe tujue everything kenye mlifanyia Roy pia. Tumfunguke client, fungukeni. Sisi yetu ni kusikiza, msifichiane siri. Kama mlipanga pia mubakishe Roy ukiwa hapo ndani, wewe ndio ulipeana mtu huyu, sijui kama huyu ndiye anabaka ama anachukua watu wabakane. Na mbona nimeona place ingine unalilia Okari kama amesimama na dem, unasema you are mad, na kama huku una date Okari. You are mad juu Okari guys, kama hakukuwa na lamba hiyo kinembe ya Okari, kama hakulamba kinembe, kama haku date na Okari, kwa nini alikuwa mad kuona Okari na dem wamesimama wamekaribiana? Like I'm so mad. Hata sijachukua screenshot tu, hata mimi kama mimi si mdaku. How come nimepita kuchukua hiyo screenshot ndio nisome vizuri? Mimi hata si mbea basi. Ati I am so mad. Okari amekaribia, sijui unachukua ndugu yangu kimsa. Kwanza mimi vita mmeniingiza, mmenikaribisha kwa vita. Mmeniita na lazima. Hadi attack zi, hatutaki amani. Tutarudia hizo hiyo mama yako mpaka anashobolewa masikio. Hatutaki amani hapa. We want violence. Si mmeniingiza kwa vita nyinyi wenyewe. Mimi za kujua. Piganeni na mimi nachukulia juu juu. Diana naandika huko na piga na kipua kesi baadaye na mimi nachukulia hapa juu juu na piga na nazungusha na ingiza na Si mmeniingiza kwa vita nyinyi wenyewe. Ati mnatafuta ndugu yangu mumwanike. Ghasia wewe takadaga. Ati unasikia mtu anasema takataka. Hata mtu anasema takataka. Ati Diana wewe ni takataka. Ai? Tata. Takataka. Taka taka. Takataka. Ta te ti to tu. Ka ke ki ko ku. Taka taka. Sio takataka. Takataka. Shooting star hapa najua amerekodi. Anaenda kusema daga daga. We Mr. Kizambi, Mr. Kizambe. Badala upambane na mamako anatobolewa masikio, uko hapa TikTok 24/7 unachukua na watu wewe. Mimi sasa ningekuwa nachukua, nimeweka makarao, nimewekea mamangu huko security. Anabomolewa masikio, wewe uko hapa unasumbua watu TikTok. This is the best of all. Hii Diana amenichekesha. This is the best anyway. Who did this? Ni ndugu yake mwenye alitoboa mamake masikio, ni huyu stepson. Huyu unajua yeye ni bastard. Like unapata mama ameingia kwa boma na watoto, like umeingia na watoto kama wawili na hujui baba yao. Alafu pale kwa ndoa mnazaa vijana. Si vijana watakuwa step kids, right? So awasikizani na mama yake, ndio alienda akampiga amemtoboa masikio. Imagine. Imagine ndugu yako stepson anaenda kupiga mama yako akichuna majai ya chani, majai ya chai huko kwa msitu, anamtoboa masikio. But anyway, hata tuko huko.
Tuko hapa. Hii ndo the sweetest. At least hao wanajifanyanga kukuwa mabeste. Si huyu Swale ako na kaburi. Ni kaburi ama ni kiburi? I think alikosea, ni kiburi, sio kaburi. Anasema ye si bega, yet hata pesa ya admission ni binti alitoa. This is laughable. Kwa hivyo Swale ni bega. Hapa wanamsengenya. But how can you be fake like this, guys? Unajua mimi afadhali tu niambie kwa macho like kuliko unaniongelelea hapa chini ya maji na ukifungua live unanichekea. That is very bad. I find it so bad. Ama ndio iko hivyo guys hapa kwa TikTok. Is stupidity. Mpaka watoto wa Swale. Hata hiyo ndio imenishtua. Anatumia dana watoto wa Swale. Swale bibi yake amejifungua. Swale is not my cup of tea. Bibi yake amejifungua. Eh? Bibi yake amejifungua hospitali. Swale ametrust dhakadhaka, akamtumia dhakadhaka picha ya mtoto wake, na yeye dhakadhaka ameshatumia Diana Rose na hajaitishwa, like ameshamwambia look the newborn baby is here, has arrived. Kwani wewe ujiulize kwa nini Swale hakutumia Diana Rose mtoto wake, newborn baby wake? Ndio nawaambia guys, aki I will repeat this again and again. Alikuwa na agenda ya kutumia Diana Rose picha za mtoto wa Swale. Alikuwa anataka wakikosana Diana Rose aanike huyo mtoto wa Swale. Although Diana Rose is not even doing. Kwanza hata naziba. Like amjampok vizuri. We all know Diana can be evil. Like, but ameficha hata mtoto wa Swale haaniki. Najua kuna mahali anangojea mumguse muone venye mta nini? Mtapelekeshwa. Yeah, so guys, yetu ni macho. Nitafungua live tena usiku. I have to go, I have to leave. Nataka kuoga niende job. I'm not jobless. Like dhaka dhaka. Saizi yako hapa na Sudo, akimaliza hapa aende Elter Skelter, aende kwa Dana yake hapa na Sudo. Yani you cannot, there is no sleep for the wicked. Usiku ulali, mchana ulali, yani you are just disturbed. Usiku keshe mpaka 5, alafu asubuhi uangalie watu wakikuanalyze na masudo, jumping up and down trying to prove yourself. Sisi tunachamba 1 hour, tunaoga tunaenda kazi. Tunakupatia 30 minutes, tunakuongelelea, tunaondoka, tunaenda shughuli. Guys, I'm not idle. I have to shower and go. Imagine, that is the only time I had. Bye, I love you. Tunaneni usiku. Yetu ni macho na uache kunyemelea kunilisha. So umesikia? Kunilisha saa kupendi. Ni kama tu ati. Umesikia? Ati ya kupendi. Najua you have low IQ. Hata nimesahau kuomba gift. Guys, mtu acheze na live goal. Mtu acheze na live goal, ninunue diapers nitumie Swale. Mikebe amesema akijua ni yeye ataona. Mikebe na yeye na vitisho baridi, aanze kuandika barua, si ako na address yake aandike. Kwani mimi nilitoa picha yake wapi? Picha ya Mikebe. Unajua Mikebe ana sound like anataka tuanze kurudia rudia. Amwandikie barua, ni yeye alinitumia picha. Na mama mwenyewe ni muoga. Mama mwenyewe ni muoga wa mabarua. Huyu mama akiona barua anaogopa. Hata juu hawezi, hata unajua anaogopanga atajibu aje, atasema nini, hata anaogopa polisi kama nini. Mimi kuna siku nimemwambia mimi hata criminal police wamekuja hapa. Ananiambia we, ingekuwa mimi hata mimi ningetetemeka, ningejikojolea. Umeongea na wao aje? Umeongea na wao aje? Hukuogopa? Niwaambia hata sit down, you want coffee? Mimi ni Mjerumani bwana and I can handle anything. But kama lugha usomi uwezi ukajibu hizi vitu, uwezi ukajua venye uki approach nao makarau kenye utawajibu, kenye utaongea. Wakikuuliza hivi na hivi, wakikuuliza warum hast du das gemacht, warum haben Sie das gemacht, unawaambia ich bin krank, ama unaanza kuambia wie geht es dir. Mtu amekuuliza swali unamwambia you are sick, ich bin krank, because that is the only thing you want, you know. Instead of going to school uende uka advance hata Kijerumani kidogo ndio hata uweze kucommunicate. Uko hapa TikTok kukanana 24/7. Kulala ulali, sasa uko hapa na Sudo. No rest for the wicked. Hakuna witch atapumzika hapa. So guys, I gotta go, I'll be late. So see.
You later. Bye.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm going to see you on my next video. Bye.